Nikashuhudia kabla mchezo nilimsikia afisa habari wa kikosi cha Stand United alikuwa akiongea sana, akawa anasema kwamba kwa ukuta walionao hawezi kufungwa bao tano, bao tano labda afungwe Yanga ambao wenyewe ndio wanaweza wakambagaza zile bao tano, lakini akaenda mbali zaidi na kudai yeye kwamba hata majina ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans hawafahamu, anasikia sikia tu watu wanazungumza, lakini hata hawafahamu. Nikawa najiuliza ni kweli haifahamu? Na baada ya mchezo kile kilichotokea, Kelvin, inawezekana moja kwa moja watu wa Stand sasa wakawa wameifahamu vizuri Young African kwa kile ambacho kilitokea na kutanabaisha ubora wake, ama ilikuwa ni madhaifu zaidi ya Stand United?
Sasa wakati anasema kwamba alikuwa haifahamu Dar es Salaam Young Africans, wananchi wakasema itafahamika tu. Na ilifahamika tu.
Nimependa hiyo kwamba wananchi walisema
Kwamba aliposema kwamba hawafahamu Dar es Salaam Young Africans, wananchi wakasema itafahamika.
hawafahamu wachezaji wa Young Africans itafahamika.
Dakika 90 zinatosha kukufahamisha kwamba Yanga ni kitu cha aina gani katika soka la Tanzania. Unajua Stand United walivyokutana na Yanga ni sawasawa ukutane na Cobra sasa hivi, nyoka aina ya Cobra, unamfahamu vizuri.
Okay.
Unamwona tu kwenye zile documentaries, unamwona kwenye makala makala, picha picha, unasema hapana, huyu bwana huyu nikikutana naye huyu ni shoka moja tu tayari hamna kitu, lakini akikuhypnotize, akikuhadaa na yale manjonjo yake yale, hapo hapo anakumaliza.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kilitokea katika mechi ya Stand dhidi ya Yanga. Msemaji anaposema kwamba alikuwa haifahamu, alikuwa hajui makali ya Yanga katika msimu huu yapo katika eneo gani. Na makali ya Yanga katika msimu huu yapo katika safu ya mashambulizi. Unajua mkutana na Yanga ikiwa imewajumuisha wachezaji wao wote bora wenye quality ambayo ni ya kiwango cha Afrika, lazima ukutane na kisanga ambacho utaenda kuhadithia. Na ilitokea hivyo, kikosi ambacho cha Yanga kilichukua kina wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, the football brain, ambaye katika miaka yote ya kucheza soka Tanzania hapa tumeshuhudia maajabu ambayo amekuwa akiyafanya, lakini Stephane Aziz Ki akiwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi katika kikosi cha Yanga, akisaidia timu hiyo kubeba makombe mbalimbali. Ndio kitu ambacho kiliwatokea Stand United ni kwamba quality ya wachezaji wa Yanga iliwapalia ama tunasema walikuwa overwhelmed na ule ubora ambao Yanga walikuwa nao kwa dakika zote 90.